Ndugu zangu, tupo katika wakati uliokuwa mgumu sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika kipindi hiki. Na tendo hili ni baya sana. Tendo hili ni baya sana. Mwenyezi Mungu anasema, ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Hivi nyinyi, msemaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfumo anaotumia. Ataatuna alfahisha, hivi nyinyi mnaingia katika uchafu, mnaufanya uchafu ambao haukutanguliwa na yoyote katika viumbe. Hakuna kiumbe ambaye alifanya uchafu kama huo. Nyinyi wanadamu ambao mmepewa akili, mmepewa maumbile yaliyokuwa mazuri kabisa, maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyasifia, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana. Mwanadamu huyu tumempa akili, tumempa utashi, tumempa ufahamu, tukamletea na mtume, tukamletea na vitabu. Huyu mwanadamu ambaye tumempa kila kitu, leo anaingia katika uchafu, uchafu ambao haukufanywa na kiumbe yoyote yule. Wanaume wanawaendea wanaume wenzao, wanawake wanakutana wanawake kwa wanawake, mnaingia katika uchafu kama huu. Ndugu zangu, huu ni uchafu mkubwa sana, uchafu ambao utasababisha dunia hii ilaanike, dunia hii itapata matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha zungumza, la'ana Allahu al-fa'il wal maf'ul. Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwenye kufanya tendo hilo chafu na yule anayefanywa tendo hilo chafu, wote hawa wamepata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikapatikana kijiji kizima kimeingia katika uchafu huo. Ina maana kijiji chote ni laana. Ndugu zangu, hili ni chafu kubwa sana ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni chafu ambalo akili wa nafsu salim, nafsi iliyokuwa salama, tashmaizu, inaona kinyaa, inaona uchafu, inaona ni jambo baya kwa nafsi iliyokuwa salama, akili iliyokuwa salama. Mwenyezi Mungu anasema mnafanya uchafu, uchafu ambao haujafanywa na kiumbe yoyote yule katika viumbe. Mwanadamu leo ameingia katika uchafu huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ul. Mtume akasema mtakayemkuta anayefanya uchafu huu, uchafu ambao walifanya watu katika kipindi cha mtume wa Allah Lut alayhi salam, waliingia katika uchafu watu wale. Mkimkuta yoyote anayefanya uchafu kama huo, mwanaume kamuoa mwanaume mwenzie, mwanamke kamuoa mwanamke mwenzie, mkiwakuta hao, Mtume anasema faqtulul fa'ila wal maf'ul, uweni, muue mfanyaji na muue anayefanywa. Ndugu zangu, mpaka Mtume aseme anayefanya na anayefanya wauawe, kuonyesha kuwa hili ni chafu baya, ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu vijana, tusidanganyike kwa hali yoyote ile. Tujitambue kwamba sisi tuna nafasi kubwa katika Uislamu. Uislamu unatuhitajia, Uislamu unawahitaji vijana kama vile Mtume alivyokuwa akiwahitaji vijana akina Saidina Ali ibn Abi Talib. Yeye mwenye Mtume kapewa utume akiwa bado hajavuka katika umri wa ujana, na mitume wengine wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwahidi pia kijana yule ambaye atakayeishi vizuri katika dini yake, akaachana na hayo machafu yote, akaachana na hayo ambayo yanayopambizwa, yanayotiliwa nguvu, akajiweka mbali na hayo yote, akaishi katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujana wake wote kautumia katika ibada. Mwenyezi Mungu amemwahidi mtu huyu kuwa atapata kivuli. Kivuli, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hapata kuwa na kivuli, hakutokuwa na kivuli siku ya Kiyama isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.